Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Hospitali 8 zinazodaiwa kuhusika kwenye ubadhirifu wa fedha za hazina ya kitaifa ya matibabu yani NHIF zilifika mbele ya kamati ya afya ya bunge kuhusu tuhuma za kutoa matibabu bila idhinisho kutoka kwa NHIF, huku zikitoa huduma kama za upasuaji hali hazijafikia viwango vya kutoa huduma hizo. Hospitali hizo aidha zilitakikana ama zilikana tuhuma hizo na za kuwasafirisha wagonjwa kutoka mashinani hadi katika hospitalini mwao kufanya usajili wa NHIF, huku hospitali hizo zikipokea pesa za matibabu bila rekodi ya wagonjwa.
Kamati ya afya ya bunge imehoji wasimamizi wa hospitali 8 zilizodaiwa kupokea fedha kutoka bima ya NHIF kwa kutoa matibabu na upasuaji gushi. Wa kwanza kikaangoni alikuwa Wendy Marete, msimamizi wa hospitali ya Jekim iliyoko Meru. Msimamizi wa hospitali hiyo alijitetea kwa bima ya NHIF haikutoa lalama zozote kwa huduma wanazotoa na fedha walizopokea.
Honorable Chair, we've not had complaints before from the NHIF, but
But you've just admitted that they were wrong, you used wrong codes to make claims.
as a clerical error, Honorable Chair.
But now that you used wrong codes, did you refund that money to NHIF?
I do not know.
Hospitali ya Jekim pia ilisemekana kukosa vifaa muhimu vya kutoa matibabu. Pia usajili wa hospitali hiyo ulikuwa na utata.
Kindly request, because we have our medical officer, if he can answer this one about why they have wrong stay.
You know you are the administrator. And as the administrator, you are the accounting officer of the hospital.
Yes.
So if there is anything that deals with the hospital, then I thought that you are competent enough to respond to all matters that pertains to the hospital.
Wasimamizi wa Afya Bora Hospital iliyoko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, pia walifika mbele ya kamati hiyo. Walikana kuwa na kambi yoyote ya matibabu ambayo walitumia kutafuta wagonjwa wala kugushi stakabadhi za kupata ada ya matibabu kutoka bima ya NHIF.
That we do not do medical camps in Meru, because most of the blogs kept mentioning us in Meru.
Msimamizi wa Afya Bora Annex Banis Wairimu alipata wakati mgumu mbele ya kamati ya afya kwani hospitali hiyo haifikii viwango vya kuwa level 4 na pia kuwa na madaktari bandia.
You also have staff on locum. Tell us which clause of your agreement with NHIF,
Okay. I'm not Okay.
which clause of your contract with NHIF.
I'm not sure about that one. I will not say I will answer it. I'm not sure.
You've taken an oath.
Msimamizi wa St. Peter's Orthopedic Hospital hakukana madai ya kuwasafirisha wagonjwa hadi hospitalini mwake, ila alikana madai ya kutapeli NHIF.
Yes, I've been in.
2022, 2023,
Yes, I've had several medical camps.
where
They are all over the country, sir.
specifically at St. Peter's Hospital.
At St. Peter's Hospital, and I have carried a few of my, because one of the things I was accused of is holding illegal medical camps. I have the permits.
Hospitali 8 zilizokuwa mbele ya kamati ya afya bungeni zilionekana kutofikia viwango ambavyo vimesajiliwa navyo na Baraza la Kudhibiti Madaktari nchini KMPDC, huku bima ya afya NHIF ikidaiwa kulipa fedha bila kuchunguza stakabadhi au rekodi za matibabu wanazopokea. Kamati ya afya bungeni imepiga msasa hospitali 8 zilizokisiwa kupokea fedha kutoka kwa bima ya afya nchini NHIF kinyume na utaratibu, wote wakikana kuhadaa wagonjwa na kubadhirifu pesa za umma. Beldeen Waliaula, KTN News, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Usiende mbali.